Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Marko. Kama unaandika, andika nguvu ya kusamehe. Uweza na nguvu iliyopo katika msamaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Marko 11 mstari ule wa 24 na 25. Biblia inasema kwamba kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Na kila msimamapo na kusali, semeni, kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamtasamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Biblia anasema kwamba huyu ni Yesu anasema, kila mwendapo mkisali au mkiomba, sharti msamehe. Na Yesu akarudia akasema, kama hamtawasamehe watu makosa yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hamtawasamehe watu makosa yao, hapo na Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo kwa mujibu wa hili neno, kuna maombi mengine unaweza ukaomba Mungu ajibu kwa sababu ya kutokuwa na msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwenye Marko 11:24. Narudia tena. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombao mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamei, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Kwa mujibu wa hili neno tunafahamu kabisa, kwa hiyo kuna maombi ambayo unaweza ukaomba kwa Mungu na Mungu hasikujibu au asikupe kwa sababu ya kutokusamehe. Likifika swala la maombi, mara nyingi sana watu wanaomba kwa Mungu na wana listi ya maombi na ratiba za maombi, listi ya maombi. Lakini watu wengi sana wakishaomba alafu wakiona kana kwamba hawajapewa, ghafla ni rahisi sana kukata tamaa au kusema Mungu hajataka nipewe, au kujitia moyo kwa namna moja nyingine. Lakini kwa mujibu wa Mathayo 7:7, Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, maana kila ombaye hupewa. Sasa kama ni Mungu amesema, uwe na uhakika kama Mungu atatenda neno lake. Maana anasema kwenye Isaya, uliangalia neno lake upate kufanya nini? Kwenye Yeremia, si ndio? Si ndio? Na kwenye Isaya anasema, Isaya 55 mstari wa 10 anasema kwamba hivi neno lake halirudi bure, litatimiza mapenzi yake na litafanikiwa kile kitu alilichuma. Kwa sababu hiyo basi, kama neno la Mungu linakuja alafu likagota, likakuta kizuizi, likamrudia Mungu, kuna shida. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Na kuna shida kwa sababu gani? Kuna vitu vingi sana watu wana listi ya maombi, narudia, lakini hawajibiwi. Na wanajua kabisa kwamba mwaka ule uliopita sikupewa hichi, sikupewa hichi, sikupewa hichi, sikupewa hichi. Kwa hiyo sisemi kwamba kila sababu ni kutokusamehe, lakini sababu mojawapo ni kutokusamehe. Hii ni moja ya sababu ambayo Mungu akiangalia halazimiki kujibu ombi la mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Amen. Kwenye msamaha kuna ukombozi. Kolosai 1:14, hebu moja leo atapata some Kolosai 1:14. Kolosai 1:14. Bwana Yesu asifiwe sana. Kolosai 1:14 anasema hivi: ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kwa hiyo ile kwamba Mungu alitusamehe, Tulikombolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya msamaha kuna ukombozi, kuna kukombolewa, kwa sababu kutokusamehe tafsiri yake ni chuki au ni kitu kimekaa ndani na kina msimamo wa kutokusamehe, ni hasira dhidi ya kitu kingine. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia hicho ni kifungo. Bwana Yesu sana. Ni kifungo ambacho kimemfunga mtu kwa sababu anakuwa hasamei. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kifungo kabisa. Kama vifungo vingine, vifungo vya nini, vya umaskini, vya nini, ni hicho ni kifungo. Kwa hiyo kama ni kifungo, tafsiri yake anahitaji kufunguliwa. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo ukisamehe tu unakuwa delivery. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa sababu wewe ambaye unaweza ukawa hausamehi, utakuta kuna mwingine anakudai zaidi. Mfano, kitabu cha Luka, tusome kitabu cha Luka pale. Luka 7, amen. Luka 7:36, maandiko yanasema hivi, Luka 7:36 na 50. Ukisoma kuanzia mstari wa 36 pale mpaka mstari wa 50, 36 mpaka 50, utapata picha kile. Nataka nisome mistari michache. Amen. Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake, alimwalika Yesu. Akaingia katika nyumba yake, yule Farisayo akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye maramu, akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguu ya machozi yake na kupangusa kwa nywele zake za kichwa chake, akaibusubusu miguu yake na kuipaka yale maramu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia, Simoni, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja alimwia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi zaidi. Akamwambia, umenena haki. Hapo Yesu akamwambia, umemwona mwanamke huyu? Ingawa alikuwa na dhambi nyingi, lakini amesamehewa. Mwenye aliyesamehewa vingi zaidi upenda zaidi, aliyesamehewa kidogo upenda kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu ibarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaona umsamaha. Bwana Yesu sana. Na Yesu mara nyingi alikuwa akiongea na mifano. Alitoa mfano mwingine akasema kana kwamba mtu mmoja alikopesha pesa, alikuwa anadaiwa. Na alipokuwa akidaiwa, bwana wake alimsamehe. Lakini yeye alipoenda nyumbani kwake akamkuta mtumwa wake anamdai dinari 1. Akamshikilia koo. Akamwambia, utailipa mpaka senti ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule aliyemsamehe vingi zaidi alipopata habari akasema, sasa wewe, mimi nimekusamehe vingi, umeshindwaje kumsamehe mtumwa? Amen. Yule bwana akapata na hasira. Jina la Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema akamtia gerezani. Huko ndiko kutakuwa kilio na kufanya nini? Na kusaga meno. Kwa sababu hiyo basi ni muhimu sana kusamehe. Ni muhimu sana.
Na ni kibiblia kabisa kusamehe moyoni mwako kabisa, si kwa unafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwa unafiki. Huwa nakupaga mara nyingi mfano mimi mwenyewe, kwa sababu mimi sipendi kusema mfano mtu mwingine, napenda kusema mfano wangu kwa sababu mimi ni mwalimu. Ninachokifundisha lazima nilikipitia na nilikiona faida yake, ndio maana nikakifundisha. Kwa hiyo kama mwalimu yote yule hawezi kufundisha kama hajawahi kufundishwa na yeye. Amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Miaka fulani nilitendewa vibaya sana viongozi, watumishi wa Mungu. Waliweza kukusanyana wakaandika na waraka. Lengo lao kubwa nisifanye huduma mahali popote na nisitambulike popote pale. Lengo lao lilikuwa ni kuua kabisa huduma yangu na kunimaliza. Kwa hiyo wakaandika nyaraka, wakatumia kupita Shayo amekuwa muasi. Na ukiangalia ule uasi, si uasi katika kumwasi Kristo, ni kwenye dini yao. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Kwa hiyo kwa Kristo sikutenda dhambi, bali kuna taratibu ambazo mimi kama huduma niliyopewa na Bwana kuzifanya, wao walizikataa. Amen. Kwa hiyo zikatumwa barua kunicrush, kusema mabaya, hata kama ulifanya maneno mangapi yananikuwa ni mabaya. Kwa hiyo kwa staili ile ni habari ambayo ilikuwa ni mbaya na ina trend sana kwa kipindi kile. Sema bahati nzuri huwa na mitandao ya kijamii. Ilikuwepo, sema walikuwa hawajui kuitumia. Waliandikiana barua na kupigiana simu. Kwa sababu hiyo ikaonekana itoshi, akaja kiongozi pale ambapo nilipokuwa nimetoka akinihubiri. Unajua wakati mwingine ukiwa kwenye mapito, mtu akiwa anahubiri unaona kama maneno yote anahubiriwa wewe. Si unafahamu eh? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingawa sio kila wakati unaweza ukafikiri unahubiriwa wewe. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anasema na roho ya mtu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mapito design yake ndio hiyo. Ukiwa kwenye shida, ukiona injili inakuja, unaona hii injili ya kwangu. Amen. Kwa hiyo nilikuwa naumia sana na nilipata shida sana. Kwa hiyo nilikuwa na kitu hapo moyoni. Kwa hiyo nikaingia kwa nikamwambia Bwana, hawa walionifanyia hivi usiwaache. Si unajua hasira ile uchungu. Nikamwambia Bwana usiwaache. Kwa staili hii wewe unajua Mungu, mimi sijakutenda dhambi. Sijaenda, nimetii tu taratibu na sheria ambazo umenipa. Kwa hiyo sikufanya kosa. Sikufanya tatizo lolote ile. Kama kushirikiana na watumishi fulani fulani ambao nje na utaratibu wanavyotaka na katiba, lakini sio nje ya utaratibu wa Kristo Yesu, kwa sababu mimi ni mtumwa wa Kristo, sio mtumwa wa dini. Kwa hiyo nikamjaribu kumweleza Roho Mtakatifu jinsi ninavyojisikia. Sijaitwa kwa ajili ya kutumikia dini. Umeniita ili nikutumikie wewe, na wewe ndio una mipaka kwenye maisha yangu. Ninawaheshimu viongozi wangu na ninawapenda, lakini Mungu, wewe ndio mwamuzi wa mwisho. Sasa kama wewe ni mwamuzi wa mwisho, hakuna mtu anaweza kuniamulia zaidi ya wewe. Nikajaribu kumweleza Yesu kwamba kama ni kiburi naomba nisamee. Nimekuwa kiburi, labda nisamee. Kwa hiyo niliumia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Siku nilipoumia zaidi ni kwamba walikuja kutandika injili na mimi nikiwa nasikia kwamba watu wengine walishakufaga tu kiroho, ndio maana wana matatizo, wana nini nini. Kwa hiyo ni mfu ni mimi. Kwa hiyo nakueleza, lakini ilikuwa sio kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikaangana na Mungu. Na mtu ambaye nilikuwa na hasira naye ni mmoja tu. Mwisho wa siku nakumbuka ilikuwa ni jioni kama saa 12 hivi. Nimekaa nje, nilikuwa kwenye maombi ya kufunga. Nimekaa nje, ghafla nikasikia kuomba niende ndani. Wakati naenda nikaomba, nikasikia huzuni isiyokuwa kawaida. Kwa hiyo nikaanza kuomba kwa kuugua. Ghafla ikaja sauti moja tu, usiposamehe sikusamehi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo pale nikaanza kulia, Mungu nasamehe. Nikaanza kumtaja jina mmoja baada ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo pale ghafla maombi ya baada pale nikawa nimekomboleka. Nimekuwa sasa huru, sina shida moyoni. Nikaenda nikanunua sukari, nikafunga safari, nikaenda kumfuata. Nikaambia mzee, kama tulikuwa tumekosana nisamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pale sasa Bwana akafungua huduma yangu, nikaenda kwa staili nyingine. Kwa hiyo walikuwa wanajua sasa tuone kama ataweza, kama atakwama, lakini nikaondoka nikaenda kwa design nyingine mpaka leo naendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo msamaha una nguvu sana, na ndani ya msamaha kuna ukombozi pia. Na ndio maana Mungu alipotusamehe tulikombolewa. Wakati mwingine unaweza ukawa una shida na magonjwa na nini, lakini vitu vingine ni kutokusamehe, kuviweka vitu moyoni, kukaa navyo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana sana zaidi ya sana kusamehe. Haleluya. Ni muhimu sana, kwa sababu Yesu mwenyewe ndio anasema kwamba usiposamehe na mimi sitakusamehe. Kwa sababu yeye alitusamehe, sharti na wewe pia usamehe. Ndio maana hata kwenye sala ya Bwana kwamba utusamehe kama tunavyo wasamehe walio. Amen. Kwa hiyo kinyume cha hapo ni nini? Utuhukumu kama tunavyo. Ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Vile mtakavyo mtendewe ndivyo watu watakavyo. Haleluya. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo ni muhimu sana kusamehe. Amen. Hebu mshike mwenzako jirani mkono. Mshike jirani yako mkono. Mwambie mpendwa katika Bwana Yesu, kama kuna kosa na mimi, kama tumekoseana, hebu nisamehe kabisa kutoka ndani ya moyo wangu. Baraka ameshika drama. Naomba unisamehe. Unisamehe kabisa kutoka kilindi cha moyo wangu. Unisamehe nami nakusamehe. Ikiwa ulinikosea jambo, ninasamehe na moyo wangu ni mweupe, si kwa unafiki wala kwa huzuni wala kwa sababu yoyote. Ni kwa sababu wewe ni mpendwa katika Bwana Yesu, nami nakupenda kama Yesu alivyotupenda. Wewe ni mbarikiwa, wewe umebarikiwa na Bwana, na Mungu akubariki. Mwambie umenisamehe. Akujibu sasa. Akujibu amesemaje? Sio kwa unafiki kweli, mwambie. Muulize, sio kwa unafiki kweli. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Haleluya. Hii ni 2021 wapendwa. Kwa hiyo manyangu-nyangu, makorokoro, manini tupa mbali. Amen. Tuwe huru katika Kristo Yesu. Tumtumikie Mungu kwa uhuru. Haleluya. Bila kuwa na kunyanzi lolote moyoni. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Fungua kitabu cha Korinto pale, Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa pili, sorry. Sura ya pili. Sura ya pili pale mstari wa kwanza mpaka ule wa 11 nitasoma. Lakini huyu ni Paulo anasema, lakini nafsini mwangu nalikusudia hivi, nisije kwenu tena kwa huzuni. Maana mimi nikitiwa huzuni, basi ni nani anifurahishaye mimi ila ni yeye ahuzunishaye nami? Unaona neno pale? Yaani nikiwa na huzuni afu nikamhuzunisha mtu, nikija kwenu nani atani, isipokuwa yeye ambaye nahuzunisha naye. Jina la Bwana Yesu sana. Nami naliwaandikia neno hilo ili nijapo nisitie huzuni na wale ambao ilinipasa kuwafariji.
Kuwafurahia, nikiwatumaini ninyi nyote kwamba furaha yangu ni yenu nyote pia. Maana katika dhiki nyingi na taabu ya moyo niliwaandikia na machozi mengi, si kwamba mhuzunishwe, bali mpate kujua upendo wangu nilionao kwenu jinsi ulivyo mwingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma hii, kwa nini Paulo anasema hivi? Nitaendelea. Paulo anajaribu kuzungumza kwamba waraka wa kwanza aliowaandikia watu uliwakwaza watu wengi sana. Maana ukisoma waraka wa kwanza wa Paulo kwa Korinto uliwakwaza watu wengi. Maana alikuwa na maneno magumu. Yaani nyinyi huko kulikuwa kuna karama nyingi, lakini walikuwa wanafanya vitu ovyo ovyo. Kwa hiyo akawakemea sana. Mnafanya vitu gani nyinyi? Acheni ujinga. Mtu anatembea na nani? Vitu kama yeye, sinafahamu eh? Amen. Kwenye Korinto wa kwanza. Kwa hiyo aliwasema sana. Lakini alijua kwamba kuna namna aliwahuzunisha na kuna namna aliwakosea. Haleluya. Huyu ni mtumishi mwenye hekima. Lazima ukaripie, ukemee, baadaye unawatia moyo. Si unajua eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kazi yake ambayo alimwambia pia Timotheo. Sasa angalia mstari wa 7, anasema lakini tuna hazina hii, mstari wa 5. Lakini iwapo mtu amehuzunisha, hakunihuzunisha mimi tu, bali kwa sehemu nisije nikalemea mno. Amewahuzunisha ninyi nyote. Yamtosha mtu wa namna hii adhabu ile aliyopewa na walio wengi. Hata kinyume cha hayo, ni afadhali msamehe na kumfariji mtu kama huyo, asije akamezwa katika huzuni yake ipitao kiasi. Kwa hiyo nawasihi kuthibitisha upendo wenu, maana naliandika kwa sababu hii pia, ili nipate bayana kwenu kwamba mmekuwa wenye kutii katika mambo yote. Unajua ni hekima isiyokuwa ya ajabu. Yaani aliwaandikia ile waraka ili apate kuwajua kwamba wametii katika kila jambo. Wakikemewa wanatii, wakinani wanatii. Yaani aliwapima fulani. Hii ni hekima ya kitumishi. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Mungu akubariki Paulo. Mstari wa 9. Maana naliandika kwa sababu hii pia, ili nipate bayana kwenu kwamba mmekuwa wenye kutii katika mambo yote. Lakini kama mkimsamehe mtu neno lolote, nami nimemsamehe. Kwa maana mimi ikiwa nimemsamehe mtu neno lolote, nimemsamehe kwa ajili yenu mbele za Kristo, shetani asije akapata kutushinda kwa maana hatukosi kuzijua fikra. Shetani yuko hivi, nisikilize. Kama kuna mtu ana huzuni kwa sababu kuna jambo, kuna kosa, ile huzuni shetani anaweza akaitumia. Ana uwezo kufanya nini? Wa kuitumia. Na ndio maana Biblia inasema huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletalo wokovu. Huzuni ya dunia hufanya mauti. Kwa sababu huzuni kama ikiwa ulimwengu, shetani anaweza akaitumia hiyo huzuni kumuingizia kisasi. Maandiko yanasema shetani asije akapata kutushinda kwa kutokujua fikra zake. Kwa sababu huzuni inaweza ikammeza mtu. Sasa sijui na mdomo kiasi gani, lakini kwa mujibu wa Biblia inaweza kummeza mtu. Si Biblia inasema? Amen. Sasa kama inaweza kummeza, ina uwezo wa kummeza. Sasa maandiko yanasema dhibitishie upendo. Na kama akimsamehe Paulo kama kiongozi, akisema nimewasamehe ninyi nyote, anasamehe kwa ajili yenu. Na Mungu anakuwa amesamehe. Na rehema za Mungu zinakuwa kati. Kwa sababu neno analosema si Paulo bali ni la Mungu. Kwa hiyo hata kama alipokuwa akikemea lilikuwa ni la Mungu. Kwa hiyo Mungu ndivyo ulivyo. Neno lake ni upanga la kukemea, nitakuweka sawa, nitakutuliza. Lakini mwisho wa siku unapaswa kusamehe. Kwa sababu gani? Na pia usipokosa msamaha, bado andiko pia la kubana, neno la Mungu la kubana, kwamba ukiomba mengine hupewi kwa sababu hujasamehe. Kwa hiyo shetani anaweza akatumia kutokusamehe akakushtaki na akamwambia Yesu.
Wewe umesema kabisa kwamba hapa mtu mwenye vitu kama hivi hapewi. Sasa utampaje na kati hajasamehe? Kwani Biblia inasema mshtaki wetu ni nani? Kama ni mshtaki wetu, kwa hiyo anaweza kwenda kumshtaki na maandiko, ana nyaraka anaenda madhabahuni, anaenda kwa Bwana kwenye mahakama. Nasema imeandikwa hapo. Wewe ndio mwenyewe umesema. Sasa kama umesema, unataka kwenda kinyume na ulichosema mzee? Bwana Yesu sana. Kwa hiyo inatakiwa msamaha. Nimekutana na watu wengi sana ambao kwenye maisha yao mengi, hasa kwenye ndoa, mume ampendi mke wake au mke ampendi mume wake. Unajua upendo wa ndoa uko hivi, japokuwa sio wote wameoa, lakini mnisikilize. Ikiwa kwenye ndoa ipo hivi, kama unaishi kwenye ndoa alafu mkakosana siku moja, labda kikombe au nini au nini, mkakosana, kila mtu akamnunia mwenzake, kuja kurudisha, mnaweza kusema basi tumesameheana, nimekusamehe, lakini mnapishana tu. Yaani kuna namna ambayo mmesameana lakini moyoni hamjasameana. Si unaelewa? Yaani mmesameana lakini hamjasameana. Si unaelewana? Yaani mmesameana lakini hamjasameana. Kwa hiyo mmesameana usoni lakini moyoni hamjasameana. Kwa hiyo kikombe pale kwenye nani, pale kwenye nani? Nini upande wa fulani pale. Yaani mmesameana lakini hamjasameana. Si unaelewa? Bwana Yesu sana. Yaani kuna hiyo hali inakuwepo kabisa. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Wewe mnakuwa kama vile yani mko serious yani. Kila mtu na lake. Mpaka ifike mahali kwa kwamba labda hiyo hali imeenda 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 ikapotea. Ndio unakuta ule upendo wa kwanza unarudi. Ndio maana hata kwenye kanisa watu wanaweza kumkosea Mungu. Wakimkosea Mungu, Mungu anawasamehe. Lakini ule uhusiano wao na Mungu kama mwanzo unakuwa haupo. Na ndio maana kuna ile reconciliation, ile upatanisho, ndio? Si ndio? Kuna ile upatanisho kati ya roho ya Mungu na roho yako wewe, kuleta upatanisho. Kwa hiyo Mungu anaweza kasamehe. Ndio maana hata kwenye Biblia maandiko yanatuambia kwamba hivi kwenye wana wa Israeli walipomkosea Mungu aliwasamehe, lakini bado aliwaua, aliwaangamiza. Ndio maana Musa akasema sasa subirini, nipande tena siku 40 huko nikajaribu kuleta upatanisho kati yenu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpaka ije ile upatanisho katikati, ndio nakuta sasa mioyo imekaa nini? Sawa. Lakini kabla ya hapo mnaweza mkasalimiana, lakini mnasalimiana salama, salama. Safi. Yaani lakini kuna namna, ni mambo ya rohoni kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kuna mshabikiano fulani unakuwa umekatika. Yaani haupo. Kwa hiyo unakuwa ni mtu kama msimamo fulani hivi. Yaani sasa unaanza kujiwekea ukuta fulani. Lakini umemsamehe. Atajua mwenyewe mimi nimeshamsamehe. Ataelewa mwenyewe mimi nimeshamsamehe. Shauri yake mimi nimeshamsamehe. Apambane na hali yake mimi nimeshamsamehe, lakini nimemsamehe. Sijui mwenyewe. Anaweza kama mtu akamuuliza swali labda mtu mwingine labda kuhusu ndoa, labda mume wako yupo? Kwani mimi mlinzi wake? Kwani mna ugomvi? Tuna ugomvi. Kuna ugomvi. Kwani ukwambia na ugomvi na mume wangu? Yaani hiyo sijui naelewa. Amen. Yaani kuna, yani anaweza kukupa jibu ambalo ukashangaa hivi kuna nini hapa? Yaani kumbe moyo umechafuka lakini kasamia mdomoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini moyo wake hujakaa vizuri. Kwa hiyo sharti usamee. Na watu wengi sana hao nimekutana nao. Kuna mtu mmoja kweli mume wake alifanya shongo shongo. Sasa wakamaliza, lakini bado yule mama akawa na shida na alikuwa ni mjamzito. Sasa alipokuwa mjamzito akawa anasumbuliwa sana maumivu kwenye tumbo, kwenye nini. Wakati mwingine pressure inapanda nini. Sasa siku hiyo wakaniita na hawajaokoka. So wapendwa, hawajaokoka. Ni kila mtu ana shughuli zake na biashara zake. Kwa hiyo nilipofika kaambia, sasa akaanza kunieleza mama. Sasa unajua mama akikueleza Anakueleza kwa namna ambavyo jinsi yeye ana si unajua ile kwamba yani huyu, yani nini nini, yani nini nini, yani kwa kama mchungaji umuelewe kama mwenye matatizo ni huyo. Si unajua ile mtu anakueleza kwa design kwamba yani kwamba huelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa mara nyingi sasa wanaume hawanaga sana mambo mengi. Asilimia kubwa ya wanaume huwa wanaga mambo mengi sana. Mchungaji, mimi nilishamwambia ni kweli yalitokea, lakini tusameane, tuendelee kufanya vitu mengine. Tusameane. Mimi nishaomba msamaha jamani, nipige tena magoti niombe msamaha tena jamani, tena kwa mara nyingine. Akasema magoti yako nishayazoea mimi. Sasa ujue kuna magoti yako si nishayazoeaga mimi. Sasa nikasema hapa kazi. Kwa hiyo nikamwambia Bwana Yesu nisaidie. Nifanyeje? Maana mimi sina suluhisho kwa hawa watu. Mama yeye akaanza kutoa sababu. Siku fulani na siku fulani na siku ilikuwa hivi hivi tu. Kwa hiyo kumbe kila siku na dari kwenye akili yake. Na ngoja nikwambie ndoa iko hivi. Sijui ile kwa ndoa iko hivi. Ikiwa mmoja kama akokosea, alafu ka akili yako ikaandika. Kwa hiyo akikosea tena ukirudia lile unamuumiza zaidi. Kwamba ulitenda lile, kwa hiyo unaona kumbe siku zote tu hapo huyu hajawahi kunisameheaga eh. Yaani kwa hiyo kuna kitu fulani kinajengeka wapi? Ndani. Unakuta mtu anavunja ndoa yake, si pepo wala si shetani yuko hapo, ni yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alipozidi kusema, basi nikasema ngoja mimi niombe. Bwana akaniambia wewe omba, alafu ukiomba omba hivi. Sikwambii niliombaje, kwa sababu kila mtu ana maombi yake. Kwa hiyo nilivyoomba hivi, nikamuuliza yule mama. Nikamwambia mama, umemsamehe kweli mume wako? Nimeshasamehe mchungaji, niongee mara ngapi? Nikauliza, umemsamehe mume wako kweli? Nakuuliza, umemsamehe mume wako? Akasema mchungaji, mimi nimeshamsamehe. Baba nani? Mimi nishamsamehe baba Chanja siku nyingi. Nikamwambia tena, umemsamehe kweli mume wako? Akasema mchungaji, mimi nilishamsamehe mbona? Nikamuuliza, umemsamehe kweli mume wako? Akakaa akasema, nikamwambia umemsamehe? Akanyama, umemsamehe kweli kweli kabisa kutoka kilindi cha moyo wako? Unajua wewe ni mjamzito, umemsamehe mume wako kweli? Na unategemea kujifungua hivi karibuni? Akalia, nimemsamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa hapo ndio alifanya nini? Ndio alisamehe. Akasema nisamehe. Baba Chanja, Baba Chanja nisamehe. Baba Chanja nisamehe. Nisamehe na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yakawa fresh. Nikasema Bwana Yesu nakushukuru kwa sababu ni mwema, mzigo umeisha. Heri waliopatanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipoamka pale akashukuru basi. Ghafla mama akachangamka, yani kana kwamba utasema alikuwa na mimba. Mara kaenda huko. Kata mchungaji nikupikie nikuletea juisi. Nikamwambia mimi nishakunywa juisi hamna shida. Yaani tusema na wakati kabla hapa alikuwa kama vile tumbo likubwa, yani kana kwamba amekaa hivi. Uje kana kwamba kusamehe sasa ile ghafla mzigo ulipotoka akawa mwepesi. Nikutengeneza juisi, nikamwambia hapana. Unakula. Nikamwambia mimi niko sawa. Wakati huo alikuwa hata hajui kama mchungaji atakunywa juisi. Kuna kitu ilikuwa kimekaa wapi? Moyoni. Kwa hiyo kila kitu alikuwa anaona, hata tulipokuwa tunaingia pale alikuwa anaona, unaona sasa kaenda kuleta mchungaji wa bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mnaona msamaha ulivyo. Kwa hiyo mtu anaweza akasema tu mdomoni tu kwamba nimemsamehe, lakini ukweli ni kwamba hajafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Na mara nyingi sana ukimtangazia mtu kumsamehe kwamba nimekusamehe, huwa mara nyingi akubali. Sasa akaangalia nyuma yale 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 yale. Ndio maana hata pale niliposema kama nimemsamehe Isaya, kuna watu wengine wamepiga simu, wapi? Hajakusamehe yule. Wewe una haki ya mahakamani si na nini? Kumbe mtu hajamsamehe siku nyingi. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kusamehe ni muhimu la kiroho sana, kusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hebu angalia Luka pale, tumwangalie Luka, tumalizie Luka.
Luka 17, Luka 17 mstari wa kwanza. Biblia inasema, akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo haya. Jilindeni, kama ndugu yako akikukosa muonye, akitubu msamehe. Na kama akikukosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Lakini nisikilize nikwambie, pointi kubwa, Yesu anasema akisema nime, si ndio? Akisema nimekosea. Lakini wengine wanaweza kukosea alafu akasema mimi sijamkosea. Mfano kama mtu alikuja hapa anasema nataka mnisamehe. Ngoja tukusamehe kwa lipi? Ah, mimi nimeona tu kama mnisamehe. Sasa tukusamehe kwa jambo lipi? Mimi nimeona tu mnisamehe tu. Wewe unaweza kunisamehe kwa lolote, lakini mimi nimeona mnisamehe tu. Lakini sijui kama kosa langu. Unaionaje hiyo toba? Mimi sioni makosa, lakini nimeona kama mnisamehe tu. Sasa kama huoni kosa, tutaonaje sisi kosa? Lazima ujue kuna kosa, alafu ndio ufanye nini? Maana maandiko yanasema kumbuka ulipoanguka ukatubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukatubu. Sasa lazima ajue alikosea ndio arudi aseme kweli ndugu yangu nimefanya nini? Nimekukosea. Nisamee. Kwa hiyo pale mambo yanakuwa fresh. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe unamsamehe kabisa. Hata akirudia tena unamsamehe, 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 unamsamehe. Kwa sababu msamaha ni muhimu sana. Ni kufunguliwa pia. Na ndio maana Mungu anapokusamehe pia unakuwa huru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie. Kuna vitu vingine kwenye maisha ya mtu hata awe ameokoka havifunguki mpaka kaomba toba na rehema kwa Mungu. Alafu Mungu akaingilia kati, ghafla Mungu akimsamehe anafunguka. Mungu akimrehemu tu anafunga, anakuwa huru. Mungu akimsamehe anakuwa huru, anafunguliwa kifungo fulani. Yaani kuna mahala fulani unaweza kaenda Mungu akadai tu toba. Anadai tu toba. Anadai tu toba. Kwa sababu nikwambie kitu, unaweza kufanya kitu kidogo kikaenda ukishtakiwa mbinguni na shetani. Kwa hiyo kisheria una makosa mengi, lakini unaona unakosa. Lakini kisheria ina utaratibu una makosa. Kwa hiyo Mungu anachofanya ni kusukuma watu kwenye toba ili wapate msamaha wake, waendelee kufanya utenda kusudi la Mungu. Ndio unakuta watu wengi ambao hawana toba huwa kuna maeneo hawavuki. Wanakuwa wameokoka lakini hawavuki. Hawaendi. Wanakuwa wanashika sana sheria, taratibu fulani, taratibu hii, taratibu hii, taratibu hii, taratibu, wakifikiri kama ndio utakatifu ndio kila kitu. Lakini washangaa mambo hayaendi. Lakini yule mwingine hana hizo taratibu, anaenda vizuri tu, lakini moyo wake uko free. Ana ngonongono. Ana shida, yuko vizuri na Mungu. Kwa hiyo msamaha ni muhimu sana. Hata kwa Mungu kwetu pia kutusamehe ni muhimu. Maandiko yanasema heri waliosamewa makosa na kusitiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri sana kutembea ukiwa hauna deni na Mungu, ukiwa hauna wa na Mungu, ukiwa hauna kosa na Mungu. Na kama huna kosa na Mungu, basi usiwe na kosa na mtu mwingine. Ila ngoja nikwambie, sisemi kwamba basi akupigia shavu hili basi na wewe geuza. Maana kuna makosa mengine sheria zimewekwa. Biblia inaposema kuna kama hivi akunyang'anyeka mpe na kitu kingine ni kwa hekima. Kuna namna. So uwe kama bozozo tu basi kuna kwamba wewe umenani basi wewe unakuwa zeta. Jamani. Kuna utaratibu. Ndio maana Musa alivyoona mzigo umekuwa mzigo akasema shikeni panga zenu, kateni wote ambao wanaleta kiburi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunaelewana? Amen. Kuna namna. Sio kila mtu akuonee basi anakuonea tu. Sasa utoka mlokola design gani? Unaona nini? Sasa lazima naweza mtamu una nini? Bwana Yesu anaenda kupindua meza. Tutasamehe kweli, tunakuwa nini? Lakini sasa wewe ndio uonewe tu, ndio uwe kuonewa tu, ndio uwe kuonewa tu basi kwa sababu umeokoka.
Ulokole gani ndio mpendwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana? Amen. Sasa basi wewe ndio akuonewa tu, ndio akuonewa kila kitu wewe. Mtu aje hapa achukue nini? Mtu afanye basi kwa sababu tumesamehe, kwa sababu tumeokoka. Wewe ngumi unakula, makwenzi ya kutosha, na mbinguni tunaenda. Kama ni panga tunaokota, kwa sababu maandiko yenyewe yanasema kama mwizi akiiba damu yake itaenda pamoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa kuna mkutano mmoja wa Injili, watu wanahubiri Injili. Tena alikuwa anahubiri Kulola. Sasa kuna jamaa walikuwa kipindi kile unajua basikeli zilikuwa ni nyingi sana issue. Sasa hivi magari, mapikipiki. Sasa zilikuwa basikeli miaka hiyo ya nyuma. Watu wanakuja wanaiba basikeli, wanaenda nayo. Wanaiba basikeli, unajua kwa lokole pale hamnaga shida, kwa wapendwa. Wazee wa kusamehe. Haya. Wakaiba basikeli ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mchungaji akawa anasema kwamba ndio kama hivi unaona kuoneka taratibu. Mchungaji akawa anasema, jamani kama ameshachukua ekeni tu ulizo sibe zingine. Akamwambia mchungaji, nyamaza kimya, kahubiri Injili. Kwenda kaingilia kazi tutakwambia. Tutakupa taarifa baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jamaa akajipanga vizuri. Mmoja akakaa kule, mwingine akakaa kule, mwingine akakaa kule, walioshiba vizuri. Akasema sasa wacha waje waibe. Wakaweka zingine getini. Karibu na kuiba. Kwa hiyo jamaa akuja pale kama yuko kwenye Injili pale, akapanda basikeli moja ga, au akamwacha. Na akapanda ya kwao nyuma kama wana kila mtu anastahili. Wanamfuata. Wanamfuata mpaka akaingia kwenye nyumba fulani. Alipoingia kwenye nyumba nao wakaingia. Wakakuta wengine kule ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kilichoendelea huko ndani wewe unakijua. Ni bakora, makwenzi, wakafunga kamba, wakaleta basikeli zingine zote walikuwa wameziba mikutano mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao zikapelekwa, zikarudishwa basikeli, wakatangazia wale basikeli zao wakapewa, na zile zingine zikatangazwa, aliyoibia basikeli, basikeli iko kanisani hapo. Na wale jamaa baadhi yao wakaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Amen. Kwa hiyo sasa kitu ambacho mchungaji alikuja kuona kwamba watu wamefunga kamba wana manundu. Ikabidi ache sasa, kwa kweli kila mtu na huduma yake. Bwana Yesu. Kila mtu na huduma yake. Kwa hiyo kama mchungaji anatoa vya rohoni, sisi tunatoa vya mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima viwepo. Amen. Haleluya. So basi mtu ajifanyie anapo, hamna, kuna mipaka. Basi kwa sababu tumeokoka, basi unatuona kama mabozozo tu, mabozozo tu, mabozozo tu. Sheria zimewekwa pia kwa ajili ya makafiri wasiomcha Mungu na wasioenda kwa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mtumishi mmoja akasema kana kwamba hivi akupigia shavu hili sasa inategemea kana kwamba hiyo ngumi yake ni ikoje. Kama ni nene zaidi mgeuzie wengine kama hajamalizia ile shavu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Hebu ngoja niseme neno gumu sana. Hebu sema neno gumu. Kitabu cha Yakobo nimalizie pale afu tuendelee. Yakobo 5:15. Yakobo 5:15 maandiko yanasema hivi. Biblia inasema hivi. Yakobo 5:15 maandiko yanasema, mstari wa 13 nisome. Mtu wa kwenu amepatikana mabaya na aombe, ana moyo kuchangamka na aombe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, awaite wazee wa kanisa, nao watamwombea na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Haleluya. Kuna namna Biblia inasema ombeani rehema si kwa nyinyi kwa nyinyi mpate kufanya nini? Kuponywa. Sameheaneni nyinyi kwa nyinyi. Kwa hiyo unaweza ukasimama kwa msamaha kwa niaba ya mtu mwingine kwa Mungu. Yaani ukasimama kama msamaha pia kwa niaba ya mtu mwingine, na Mungu akamsaidia yule mtu hata kama alikuwa na shida fulani. Kuwepo kwako kusema na Mungu kwa niaba yake. Sisi tunaelewana eh? Bwana Yesu sana. Kwa niaba yake Mungu atamuokoa. Haleluya. Kwa niaba yake unasema Mungu huyu hii 1 2 3 ndema zako na Mungu atamsamehe. Amen. Kuna watu wengine wako kwenye shida kiasi kwamba hawajui hata kuomba tu. Yaani kuna namna Ndio maana maandiko yanasema wengine waokoeni kwenye moto. Amen. Kwa hiyo wewe unaweza kusimama kwa niaba yake na Bwana atakumponya hata kama akiwa amefanya dhambi. Lakini Mungu anakusikia wewe. Kama ilivyo kwa Musa, walikuwa wanasamehewa wengine, lakini anayesimama ni nani? Ni Musa. Lakini wengine wanakula bata tu. Haoni kazi ambayo mzee wa watu anafanya kule kale. Lakini Mungu alikuwa anasikia, na Mungu anamsikia Musa, alafu anawasamehe wale watu na wanaendelea na kazi. Kwa hiyo wewe unaweza ukasimama kwa niaba ya mtu mwingine. Chini ya Agano Jipya kila mtu ni kuhani. Anaweza akasema na Mungu. Kwa hiyo unaweza kusema kwa Mungu kwa niaba ya mtu mwingine ambaye amefanya mwingine kwenye makosa, na Mungu akamrehemu na kumsamehe hata kama amefanya dhambi. Amen. Ombeani rehema nyinyi kwa ninyi mpate kuponywa. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niaba yako Mungu anamsamehe na Mungu anamponya na Mungu anamweka kuwa huru, na anakuwa huru kabisa, na Bwana anamsamehe na maisha yanaendelea. Mungu anamrehemu. Anaweza akajua au asijue, lakini kwa niaba yako wewe kusema na Mungu kwa ajili yake, kwa ajili ya kuokoa roho yake, Mungu anaweza kukusikia wewe na akamsamehe na akamweka huru kabisa, na kazi ya Mungu kaendelea. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Simama pale ulipo.